Vipi? Jina langu ni Mwanailu. Karibu ni kuhabarishe habari tatu zilizopata kipaumbele kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, na hii ni Tatu za Leo. Habari yangu ya kwanza ni ile inayosema hatimaye safari ya kwanza ya MV New Victoria yatimia. Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadia Jenerali Marco Gaguti ameongoza wakazi wa manispaa ya Bukoba na viunga vyake katika mapokezi ya meli ya New MV Victoria iliyofanya safari yake ya kwanza kutoka Mwanza. Akizungumza asubuhi ya leo na wananchi katika bandari ya Bukoba, amesema wakazi wa mkoa wa Kagera wanapaswa kujivunia juhudi za serikali baada ya kurejesha huduma ya usafiri wa meli hiyo ambayo serikali imetumia takriban bilioni za Kitanzania 22.7 kuikarabati upya. Ujio wa meli hii unatarajiwa kuleta ajira zaidi ya 400 na kupunguza gharama za usafirishaji mizigo kutoka Mwanza na hata mikoa ya jirani inayotumia meli kupitia bandari za Mwanza na Bukoba. Awali tulikuwa na meli mbovu katika maziwa makuu, lakini sasa tuna meli zilizokarabatiwa na kuwa mpya, mfano MV New Victoria na MV Butiama na meli mpya ya MV Mwanza yenye uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo. Meli hii ambayo zamani iliitwa MV Victoria sasa ni New Victoria hapa kazi tu, ambapo mara ya mwisho kutoa huduma katika ziwa Victoria kati ya Mwanza na Bukoba ilikuwa Disemba 2014. Ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo. Habari yangu ya pili ni ile inayosema TAKUKURU ya mnasa mfanyabiashara kwa tuhuma za kukwepa kodi ya bilioni 6.3. TAKUKURU inamshikilia kwa mahojiano mkurugenzi mkuu wa kampuni ya White Star Investment Talib Karim Mbowe inayofanya biashara ya usafirishaji ndani na nje ya nchi kwa makosa ya ukwepaji kodi, udanganyifu na utakatishaji wa fedha haramu. Taarifa hiyo imetolewa jana Agosti 16 na afisa uhusiano wa TAKUKURU Doreen Kapwani kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Brigadia Jenerali John Mbungo, ambapo licha ya uchunguzi huo, taasisi hiyo pia inachunguza vichwa vya malori 100 vinavyomilikiwa na mfanyabiashara huyo. Aidha, TAKUKURU pia inachunguza mikopo ya mfanyabiashara huyo ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 3 sawa na bilioni 6.3 za Kitanzania kutoka benki ya Barclays pamoja na dola 540,000 sawa na bilioni 1.1 kutoka katika benki ya Equity. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hizo ukikamilika, mfanyabiashara huyo atachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo kufikishwa mahakamani. Tukamilishe tatu za leo kwa habari moja ya kispoti. Hatimaye Messi aomba kuondoka Barcelona. Mshambuliaji wa klabu ya Barcelona nchini Hispania Lionel Messi ameiambia klabu hiyo kuwa anataka kuondoka kutafuta maisha mengine, huku Manchester City ikiwa timu pekee iliyoonyesha shauku ya kutaka kumsajili. Juzi Barcelona ilikula kichapo cha mabao 8-2 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya kutoka kwa Bayern Munich. Nyota huyo wa Argentina aliyeaminika kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi katika historia ya mchezo wa soka ametumia muda wake wote akiwa na klabu hiyo kwa zaidi ya miaka 10. Mpaka kufikia hapo nimehitimisha tatu zangu za leo. Kabla sijaagana nawe, nikukumbushe tu kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, itafuata alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza. Kufanya hivyo kutakuwezesha kuwa wa kwanza kupata habari zetu. Waweza kutufollow kwenye page yetu ya Molito Brand au kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Molito Brand. Mwanailu kama Mwanailu, ni cheki kwenye mitandao ya kijamii Mwanailu BM.